Baada ya kusikia Qur'an, pumbazwa kwa Qur'an tukufu, sasa tutaenda kwa upande wa akina mama watufundishe masala muhimu yanayowahusu akina mama. Atakayeanza kuwafundisha akina mama Zuhura Yunus. Kuanza kuwafundisha akina mama, mwe makini, msikilize masala yenu namna yanavyokuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi bini'matihi tatimu salihat, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidi saadatu ala alihi wa sahbihi alhudati suqat. Amma ba'd. Falaqad waqaftu maqaman lastu ahlan bihi baida anni mumtathilu amran asatidhati kiram. Ayuha alhadhirun, kumtu amamakum liakraa lakum darsan wahid min durus allati ata'allamuha fi madrasati taqwa al-islamiyya wa hiya darsul fiqhi fi babi dimai amrat, damu za wanawake. Alhaidh, hedhi, huwa damu yakhruju min a'la rahim, na ni damu inayotoka katika njia ya uzazi. Fi awqati makhsus, katika wakati maalum. Ala sabili sihat, katika njia ya uzima. Wa waktuha, na wakati wake. Min bulughi untha, ni kubaleghe kwa mwanamke. Tisaati sinina, wa miaka 9. Wa akaluhu, na uchache wake. Yaumu leili, ni usiku na mchana. Wa aktharuhu, na wingi wake. 15 yauman, ni siku 15. Wa ghalibuhu, na ghalabu yake. Sitatu, ni siku 6 au sabaati yaum, au siku 7. Bila yaliha, kwa usiku na mchana. Annifas, nifas huwa damu yakhruju, nayo ni damu inayotoka. Aqiba alwilada, mabaki ya uzazi. Wa akalu, na uchache wake. Lahadhatan, ni muda mfupi. Wa aktharuhu, na wingi wake. Situna yauman, ni siku 60. Wa ghalibuhu, na ghalabu yake. Arbauna yauman, ni siku 40. Na damu itakayozidi hedhi, kwa mfano kwa mwanamke damu inatoka kwa siku 3 ikienda hadi kwa siku 5, hiyo yenye imeenda mpaka siku 5 ya ugonjwa. Sasa mwanamke atahesabu hiyo ya 3 ikiisha, atajitayarisha na aendelee na swala. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwingine hajaendelee na hilo somo. Ni mlango mmoja umegawanywa mara tatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bini'mati tatimmu swalihat. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi hudati tukat, amma ba'd. Falaqad waqaftu maqaman lastu ahlan bihi baida anni mumtathilu amra asatidhatil kiram. Ayyuhal hadhirun, qumtu amamakum liaqra'a lakum darsan wahidan min ad-durus allati ata'allamuha fi madrasati al-taqwa al-islamiyya Ravine, wa huwa darsu fiqhi. Ma yahrumu bil hadith Ma yahrumu bil hadathi asghar, mambo yaliyo haramu kwa mwenye hadathi ndogo. Aswalatu, swala, likauli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu lake na amani. La yakbalu llahu swala, akubali Mwenyezi Mungu swala, bighairi tuhuri, pasina kujitahirisha. Atwawaf, kutufu, likauli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu lake na amani. Innama tawaf, hakika ya kutufu, bilbaiti swala, ni nyumba ya swala. Masul mashafi, kuguza msahafu, wa hamluhu, na kubeba, likauli taala, kwa neno lake Mola aliyetukuka. La yamassuhu, hawaiguzi hiyo msahafu, illa almutahharun, isipokuwa waliotwahara. Ma yahrumu bil janaba, mambo yaliyo haramu kwa mwenye janaba, yahrumu biha, ni haramu kwake. Ma yahrumu bil hadathi asghar, kwa yaliyo haramu kwa mwenye hadathi ndogo. Watazidu alaiha, na inazidi juu lake, biamraini, kwa mambo mawili. Awaluha, ya kwanza, qiraatul Quran, kusoma Quran, likauli sallallahu alaihi wasallam, kwa lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu lake na amani. La yakra'ul junub, hawasomi wenye janaba, wala alhaid, wala wenye hedhi. Thanihima, ya pili, mukthu fi masjidi, kuketi msikitini, likauli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu lake na amani. La uhillul masjidi, si halali msikitini, lihaidhi, kwa wenye hedhi, wala junub, wala wenye janaba. Ma yahrumu bil hedh, mambo yaliyo haramu kwa mwenye hedhi, yahrumu bihi, ni haramu kwake. Ma yahrumu bil janaba, kwa yaliyo haramu kwa mwenye janaba. Wayazidu alaiha, na inazidi juu lake, biumuri, kwa mambo kufunga, ila nkitwai dam, mpaka ikatike damu. Likauli Aisha radhiallahu anhu, kwa neno lake nana Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, kunna nahid, tunapokuwa katika hedhi, fanu'maru bikadhai sawm, tunalazimika kulipiza swaum, wala nu'maru bikadhai swala, wala hatulazimiki kulipiza swala. Thanihima, ya pili, alwatu, kufanya tendo la ndoa, likauli taala, kwa neno lake Mola aliyetukuka, fatazilu nisa, msikaribie wake wenyu, fil mahidh, wanapokuwa katika hedhi. Wa kauli sallallahu alaihi wasallam, kwa neno lake Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mwenyezi Mungu juu lake na amani, isnau kulla shay'in, fanye kila jambo, ila nikah, isipokuwa tendo la ndoa. Wa khitaman, Allahumma rzuqna sa'adata qalb wa tumaninata nafs wa sakinata ruh waja'alna ya rabbi min ahli nufusi twahir wal qulubu shakira warzuqna husnul khatimati ya rabbil alamin.
Amin. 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 Amin.
Ismi Nafs Abdallah wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, watatu waja kufundishe namna ya kuoga, mambo yanayosababisha kuoga. Harakisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi arsala ilayna rasula fa'allamana kulla alkhair wa ab'adana anish sharr.
Wa ashhadu anna Muhammadan abdun sadiqan alladhi jaa bid-dini al-islam. Amma ba'd. Waqaftu amamakum liaqra'a ad-darsul fiqh fi babil ghusl. Faqulu bismillahir rahmanir rahim. Mujibatul ghusli, mambo yanayopaswa kuogwa kisheria. Al-awwal, ya kwanza, aljanaba, ni janaba. Janaba ni pale watu wawili wanapokutana na kufanya tendo la ndoa. Likauli taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wa in kuntum junuba, pindi mtakapokuwa katika janaba, fatwaharu, basi mjitwahirisheni. Wa kaulihi sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume rehma za Mwenyezi Mungu juu lake na amani ansema, idha altaka alhitanan, pindi itakapogusana tupu mbili, au maswa alhitanu alhitana, au itakapogusana tupu ya mwanamke na mwanamume, wajaba alghusl, lazima kuoga. Athani, ya pili, alhaid, ni hedhi, monthly period. Likaulihi taala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wala takrabuhunna, wala msiwakaribia wanawake. Sunna za kuoga. Na katika sunna za kuoga, kwanza utatia nia, utapiga bismillah, kisha useme nawaitu rafil hadathil akbar. Kama utakuwa unaoga janaba, lazima useme nawaitu rafil hadathil janaba. Na namna ya kuoga kwanza utatawadha, kisha uanze kumwaga maji katika bega la kulia, ufuatishe na kushoto, kisha umiminishe maji kutoka kichwani ukiteremka, na uicheleweshe mguu iwe ya mwisho. Ismi Abdallah Zuhura wa ana fi fasl sadis al-ibtida. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naona baridi unapiga kwa kasi. Tutasoma khutba ya nne haula al-ilm, khutba inayofundisha masala ama muhimu wa ilmu. Kisha hii atakuja Mnubi aitafsiri. Mwarabu kwanza tusomee kutoka Oman, atusomee hiyo khutba wa Kiarabu, kisha akuje Mnubi kutoka Ravine atafsirie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin waladi Adnan wa rasuli Malikir Rahman wa ma'dinil judi wal ilmi wal burhan, wa huwa al-maqsud fi qawlihi ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqal insan, allamahul bayan, wa ala alihi wa ashabihi buduri ma'alimil iman. Amma ba'd, falaqad waqaftu amamakum walastu ahla lilwuquf, baida anna imtithala amri khairun min suluki al-adab. Ayyuha al-ghuraba'ul kiram, Marhaban, ahlan wa sahlan bihudhurikum. Wafaqana Allah ya maashira alhadirin, wafaqana Allah wa iyyakum bitafaquhi fi din, lianna ta'allumahu afdalul ibadat wa ta'limahu khairus sadaqat, washtighalu bitalabihi al-aula min ishtighalu binawafili salawat, wa innama khuliqna lishahawati walladhat, innama dhuri'na lilhasanati wat-ta'at. Amma talauta min al-ayati bayinati qawluhu azza wa jal, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ma ubida Allahi kafikihi fi din, wa likulli shay'in imadi wa imadu hadha dinul fiqh, wala fakihun wahidun ashaddu ala shaitan min alfi abidun. Rawahu Baihaqi wa Daruqutni. Bidhalika yajibu ala kulli muslimin an yushammira fi ta'limi al-ilmi shar'iyya, wa laysa shay'un adarru ala mar'i min al-jahli wa ittiba'i al-hawa'i, wa bihi ma yaqa'u al-insan fi idlal wa dhalal. Qala Allahu ta'ala, wa inna kathiran la yudilluna bi ahwaihim bighairi ilm, inna rabbaka huwa a'lamu bil mu'tadin. Walillahi darul qail. Ma'al ilmi fasluku haythu ma salaka al ilm, wa anhu fasail kulla man indahu fa fafihi jila'ul qalbi min shiddati al-ama, wa fihi ghina wal kanzu in khushiya al-hudm. Alam tara anna jahla yuzri bi ahlihi, wa dhu ilmi fi aqwami yarfa'uhu al-ilm. Wa'lamu rahimakumullah anna Allah idha qaddara bi abdihi sa'adatan ayqadha qalbahu min sinnati jahala, fashammara fi talabil ilmi wal ma'rifati wal amal liyakuna min dhawil ulumi nafiya, fala tarahu yakhdumu al-jisma al-jisma al-baliya wa yatruku an-nafsa halida au yu'thiru ad-dunya fani ala al-akhirati al-baqiya. Ayuha an-nas, isma'u qawla Allahi wa rasulihi wa tamassaku bihima falan tadhillu abadan wa tadkhuluna jannata sarmadan. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, awaman kana maitan faahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bih fi nnasi kaman mathaluhu fi dhulumatin laysa bikharijin minha. Wa qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ad-dunya mal'unatu mal'unun ma fiha illa dhikra Allahu ta'ala wa ma walahu aliman wa muta'alliman. Rawahu Tirmidhi. Wa qala sha'ir, ya amira aljismi kam tas'ali khidmatihi, atatlubu ribha fima fihi hasran, aqbil ala nafsi wastakmil fadailiha, fa anta bin nafsi la bil jisma al insan. Wa kafa bidhalika sharafan wa haddan wa hathan lilmuslimina wal muslimat ala tahsili ilmi shar'iyya wa sa'i fi talabihi, haithu bayyana Allah anna jahila mayyitun wa ihya'uhu an yaj'ala Allahu lahu nuran wa huwa al-ilm. Wa haithu istathna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min al-mal'unina aliman wa muta'alliman.
Wa khitaman as'alullahu al-karim an yaj'alana min at-talabil ilmi biniyyati al-khalisah min al-ulama'i al-amilin.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi radhiyallahu anhum wa ala tabi'ina bil ihsan ila yaumiddin. Amin, amin, amin. Ismi Abdul Majid Hassan wa ana fi fasl sadis al-ibtidaiya. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Naam, tafsiri. Tusikilize makini maelezo ya hiyo khutba, itaelezwa kwa lugha utakayofahamu mwenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin waladi Adnan wa rasulil malikir rahman wa ma'dinil judi wal ilmi wal burhan wa huwa al maqsudu fi qawlihi ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqal insan 'allamahu al-bayan wa ala alihi wa ashabihi buduri ma'alimil iman. Amma ba'd. Nimesimama mbele yenu ili nitafsiri hutuba ya mwanafunzi mwenzangu aliyoitoa kwa Kiarabu. Alianza kwa kusema, ama kwa hakika nimesimama mbele yenu, wala mimi sio mwenye kustahiki kusimama isipokuwa kufuata amri ni bora kuliko kukosa adabu. Enyi wageni watukufu, kongoni na karibuni sana kwa kuhudhuria kwenu. Enyi mlohudhuria, atuafikie Mwenyezi Mungu tuwe na elimu katika dini.
Amin.
Hakika kuisoma elimu ni ibada bora zaidi na ni sadaka bora zaidi. Na kujishughulisha na kuitafuta elimu ni bora kuliko swala za sunna. Ama kwa hakika hatukuumbwa kwa ajili ya shahwa, matamanio na starehe, bali tumeumbwa kwa ajili ya kufanya mema pamoja na kumtii Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema waziwazi, sikuwaumba majini na binadamu isipokuwa ni kuniabudu. Naye Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu juu lake na amani, amesema hatoabudiwa Allah katika dini ni kama kuwa na elimu katika dini, na kila kitu kina nguzo zake, na nguzo ya hii dini ni elimu. Na mwenye elimu mmoja ana nguvu juu ya sheitani kuliko watumwa 1000. Imepokelewa na Imamu Baihaqi wa Daru Kutni. Kwa hilo yampasa kila Muislamu ajitolee katika kuisoma elimu, na hakuna chenye kudhuru kwa mtu kama mjinga na kufuata matamanio. Na kwa hizi mbili huingia mwanadamu katika upotevu na kupotosha wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, hakika ya wengi hupotosha watu katika matamanio yao pasina kuwa na elimu. Hakika Mola wako ndiye mjuzi kwa wanaofuata matamanio. Ndipo mwenye shiri akasema, pamoja na elimu fuata namna ilivyo njia ya elimu, na kwa elimu mwende kila mwenye fahamu. Ndani yake kuna ulinzi wa moyo kutokana na upofu, ndani yake kuna utajiri na akiba. Je, ukiogopa kukosekana, huoni ujinga huaibisha watu wajinga? Na wenye elimu katika jamii huwapandisha daraja. Na mjue ya kwamba Allah anapomkadiria mja wake huamsha moyo wake kutokana na usingizi wa ujinga. Basi jitolee katika kuipata elimu iliyo bora na kuifanyia kazi ili iwe ya watu wenye elimu ya manufaa. Enyi watu, sikilizeni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu juu lake na amani, na mshikamane na hilo, hamtapotea daima na mtaingia peponi milele.
Allah Subhanahu wa Ta'ala asema, je, alokuwa ni maiti, yani kafiri, na tukamwongoza na kumjalia na nuru ya Uislamu kwa watu, nani mfano wake? Na aliyoko kwenye giza la upotofu hawezi kutoka humo. Naye Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu juu lake na amani, amesema, dunia imelaaniwa na vilivyomo ndani pia vimelaaniwa, isipokuwa utajo wa Allah na vyenye kufuata huo utajo, kama msikiti, madrasa, Qur'ani pamoja na vitabu vya dini. Na mwenye elimu, yani ustadhi, na anayejifundisha dini, yani mwanafunzi, ndio hawakulaaniwa. Imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Yatosha kwa hivi kuwa ni utukufu, hadhi na kusisitiza kwa Waislamu wote juu ya kuisoma elimu. Na kwa namna alivyobainisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa asokuwa na elimu ni maiti na uhai wake ni Allah kumjalia nuru, na nuru hapa ni elimu. Na kwa namna alivyowatoa Mtume, rehma za Mwenyezi Mungu juu lake na amani, kuwa hawakulaaniwa mwenye elimu pamoja na mwanafunzi anayejifundisha dini. Nikiongezea, wazazi teina wapendwa na jada dini yala magagara ila skul almendis msingi nyerekuta Kiislam hata sheria taswalo maarufu kisha tabasma familia gijisifia kuwa humo ni wasomi, ila kanta chunguza mona gara fi dunia ila fidin navuta sifuri naandika o mzazi kantaju faulu ilimisha nyerekuta kielimu ta madrasa. Namwomba Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kuitafuta elimu kwa ikhlas, na tuwe wanachuoni wenye kutegemewa, na atupe elimu ya manufaa isiwe ya kuwadanganya watu na kuwaita wengine makafiri.
Amin. Amin.
Amin, amin, amin.
Naam, baada ya hapo tutasikiliza Qur'ani Suratul Alaq takosomwa na mwanafunzi miongoni mwa wanafunzi walio kwenye firqa ya Qur'ani ya hapa madrasa, Ramadhan Muhammad.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha an ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aita alladhi yanha 'abdan idha salla. Ara'aita in kana 'ala al-huda aw amara bit-taqwa. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'u nadiyah.
Sanad'u zabaniya. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi idha hawa. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Wa ma yantiqu anil hawa. In huwa illa wahyun yuha. Allamahu shadidul quwa. Dhu mirratin fastawa. Wa huwa bil ufuqil a'la. Thumma dana fatadalla. Kana qaba qausaini au adna. Fa auha ila abdihi ma auha. Ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Afatumarunahu ala ma yara. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra. Inda sidratil muntaha. Indaha jannatul ma'wa. Idh yaghsha sidrata ma yaghsha. Ma